Tunataka Mkenya yoyote anayefahamu mtu ambaye amefariki aweze kutuambia.
Ni matamshi yaliyoonekana kama kejeli kwa Wakenya katika maeneo yaliyoathiriwa na baa la njaa.
Kwa sababu sisi tumeuliza viongozi wa serikali walio kule na wamesema hakuna mtu amefariki.
Matamshi ambayo yaliwatamausha wengi wakiwemo viongozi wa kanisa Katoliki.
The people who have died and have been buried by our priests. So this is a fact. And you people, if what you put in the Standard is not fake, there were two Turkanas pointing out where their relative was buried in today's paper. Is that fake?
Isijulikane iwapo ni ripoti kama hizi ambazo msemaji wa serikali Alfred Mutua angetaka kupokea. Maaskofu hawa wakisisitiza kuwa serikali imekiuka majukumu yake ya kuwakinga wananchi kutokana na njaa.
It's an amazing statement made by the government. The government is supposed to look after the people before they wait for the die. So if you are saying is people are suffering, people have no food, and yet you tell us nobody has died. You are waiting for people to die and then you wake up.
Huku maafisa serikalini wakionekana kurushiana lawama badala ya kutafuta suluhu.
Chakula kipelekwa pande moja inamaanisha kura zinaongezeka za kiongozi fulani.
Mashirika ya kimataifa yakionekana kubeba mzigo huu kwa uzito zaidi. Benki Kuu ya Dunia ikitangaza msaada wa shilingi bilioni 60.1 kwa mataifa 11 yaliyoathirika zaidi na kiangazi hiki barani Afrika. Shilingi bilioni 12.3 ya hizi zikielekezwa nchini Kenya.
This first bit of financing was originally intended to support medium-term and long-term efforts to improve Kenya's drought resilience. It's perfectly understandable that the government would take that money and use it to address the short-term crisis. But it's also vitally important that the medium and long-term effort continues.
Benki Kuu ya Dunia hata hivyo ikiitaka serikali kushughulikia kwa haraka kile ilichotaja mipangilio duni ya kuhifadhi chakula. Lakini huku msaada ukiendelea kumiminika, kuna lile donda sugu la ufisadi ambalo wafadhili wanalazimika kukabiliana nalo. Benki hii ikisubiri stakabadhi za kuonyesha jinsi dola milioni 4.1 za ufadhili uliokuwa umetolewa hapo awali kukabiliana na kiangazi zilitumiwa.
$4.1 million was spent, but did not have the documentary evidence to establish exactly how that money was spent.
Msaada wa sasa utasambazwa kwa awamu tatu, ya kwanza ikiwa ni kutoa msaada wa dharura unaohitajika sasa. Esther Kahumbi, KTN Leo.